Msikieni Bwana toka Yoshua 24 fungu la 15. Amen.
Na mimi pia naenda kutoa fungu linatoka Mithali 10 mstari wa kwanza, nao unasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mama. Amina.
Tupige magoti tuombe. Tuombe. Mtakatifu, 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 tunakushukuru Mungu, umetulinda, tumelala salama mpaka tumeamka. Saidia wagonjwa mbalimbali ambao wamefiwa, tusaidie katika kipindi hiki cha shule ya Sabato, tusaidie tufanye programu zetu vizuri, utusamehe dhambi zetu, tukumbuke katika ufalme wako. Tusaidie na wengine wanasafiri, katika jina la Yesu, amen.
Siku ya Uvumbuzi mwaka 2021. Katika siku ya leo naenda kutoa fungu la ukuziaji. Kichwa cha somo kinasema umuhimu wa kusoma lesoni. Naenda kukuletea umuhimu wa kusoma lesoni 6. Namba 1, hutusaidia kumjua Mungu. Namba 2, ni chakula cha kiroho na uhai. Namba 3, huleta hamu ya kusoma Biblia. Namba 4, huleta mahusiano na Mungu. Namba 5, huimarisha imani zetu. Namba 6, hubadilisha mahusiano na kufanana na watoto wa ufalme wa mbinguni. Amina.
Naam, hivyo ndivyo somo la ukuzaji limeisha. Sisi ni watoto wavumbuzi, kwa hiyo na mambo yetu pia yapo kivumbuzi zaidi. Kwa hiyo umakini wako kutusikiliza ndivyo utakavyoelewa. Ukiwa unawaza vitu vingine, kiukweli utakuja kuzinduka vitu vimeshaisha. Kwa hiyo tuwe makini. Tunaomba wavumbuzi waje kutupatia wimbo kwa haraka, mje kujipanga.
Waliokuwa wanaishi kando ya barabara, ambayo hiyo barabara ambayo Agnes alikuwa akienda akipita kwenda shuleni. Amen. Siku moja Agnes alikuwa akienda shuleni. Ghafla akakutana na kundi la bata mzinga. Agnes aliogopa sana. Agnes alimwomba Mungu, "Ee Mungu nisaidie." Agnes alipogeuka nyuma, alimkuta yule mtu yuko katikati ya bata mzinga wakiwafukuza kuwapeleka bandani. Agnes aliomba, "Asante Mungu kwa kunisaidia." Agnes alifurahi na alienda shule. Hivi ndivyo tunavyotakiwa kuwa kama mtoto Agnes. Amen.
Hapa ndipo tumefikia mwisho wa programu zetu za shule ya Sabato. Naomba anayesoma taarifa aje kusomea taarifa na pia atamkaribisha mkurugenzi wa shule ya Sabato kwa ajili ya matangazo zaidi. Karibu.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Naona hii hamjaizoea. Mmezoea ipi? Nianze nyuma. Nitakwenda. Nitakwenda. Babu, habari yako? Sasa tuna njema sana kwa ajili ya kijana huyo, maana wakati tunasema tunakwenda yeye anajishika tu hivi. Nitakwenda. Siku ya uvumbuzi 2021. Asante sana Mzee Mweta. Unaonekana wewe ni kijana kuliko wote. Maana Mzee Mweta hadi amesimama, nitakwenda. Haleluya. Kwa kweli tunashukuru sana Adventurer. Kiongozi wa Adventure yuko wapi? Nipende kuuliza, ni siku ya kwanza ya wavumbuzi ulimwenguni? Ni siku ya kwanza ya wavumbuzi ulimwenguni, lakini ni siku ambayo imeambatana na kambi la kwanza la Waadventista ulimwenguni, si ndio? Halo? Si imeambatana na kambi la kwanza la Waadventista ulimwenguni, wavumbuzi ulimwenguni, au sio kambi la kwanza? Naona kama watu wanatekewa. Vile vile imepatana nini na kambi la kwanza. Nipende kuwasimamisha viongozi wa wavumbuzi popote pale walipo. Naomba msimame. Naomba msimame, mpungie washiriki, mbarikiwe sana. Kwa kweli tumefurahia, tumebarikiwa na huduma yenu ya leo. Wavumbuzi, mbarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mbarikiwe sana. Nyie ni majasiri, nyie ni kamanda wa Yesu. Siku nyingine tutakapowaita tena mfanye vivi hivi, sio? Sawa eh? Na mmependeza kweli kweli. Mungu awabariki. Niwakaribishe katika matangazo ya shule ya Sabato. Sabato ijayo tutahudumiwa na mashemasi, ndio watakaohudumu katika Sabato ijayo, na mwalimu wa walimu atakuwa Mzee Vincent Mweta.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya wavumbuzi mwaka 2021. Siku ya wavumbuzi mwaka 2021. Hivi waga tunatembea tukiwa tumekaa? Haya. Siku ya wavumbuzi mwaka 2021.
Adventurous Day 2021. I will go, mnakaa, nitakwenda mtasimama, si ndio hivyo? Haya, tunarudia. Adventurous Day 2021. Basi wakati tunabadilisha kipindi kuelekea somo maalum, naomba watoto watupatie wimbo mmoja.
Watoto tunawaombea, wazazi wetu msichoke kutenda yaliyo mema. Mbinguni pamoja twende wote, watoto tunawaombea, wazazi wetu msichoke kutenda yaliyo mema. Mbinguni pamoja twende wote. Sisi tulikuwa hatupo kabisa, wazazi mkaomba tukazaliwa. Sasa tunaweza kuwaombea, mwendelee kutenda yaliyo mema. Tunawaombea wazazi wetu msichoke kutenda yaliyo mema. Mbinguni pamoja twende wote, watoto tunawaombea, wazazi wetu msichoke kutenda yaliyo mema. Mbinguni pamoja twende wote. Wazazi mmekuwa watu wazima, matendo mnajua yaliyo mema.
Sana. Haya, tumewasikiliza, naomba mnyamaze sasa. Watoto. Watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Niombe wote wanaohitaji ubatizo tuonane nao huku nyuma wote. Asanteni.
Bwana asifiwe. Wangapi wamesikiliza wimbo wa watoto? Shusha mikono. Kuna tofauti kati ya kusikia na kusikiliza. Mimi nimeuliza waliosikiliza. Wangapi wamesikiliza wimbo wa watoto? Shusha mikono. Wangapi wamesikia wimbo wa watoto? Mmeelewa? Lakini tofauti ya kusikia na kusikiliza. Kusikia maana yake kunaweza kuwa na watu wanaongea nje ukasikia sauti lakini usijue nini wanaongea, si ndio? Usielewe wala usijue maneno gani wanaongea, lakini unasikia sauti. Lakini kusikiliza maana yake maneno yale yameingia na umeelewa maana yake. Sasa nauliza swali, wangapi wamesikia wimbo wa watoto? Waliosikia. Wangapi wamesikiliza wimbo wa watoto? Mbarikiwe. Haya, hili somo litawahusisha wote, waliosikia, waliosikiliza. Watoto wameimba kuhusiana na wazazi, si ndivyo? Na wamesema kwamba wanawaombea, si ndivyo? Katika kuwaombea, wanaombea mambo mengi. La kwanza obviously itakuwa muende mbinguni, lakini pia muwasaidie katika malezi bora. Sasa katika malezi bora, Kanisa la Waadventista wa Sabato mwaka 1939 lilianzisha chama kinaitwa Wavumbuzi. Kwa lugha ya kigeni ya Kiingereza wanaita Adventurers. Chama hiki kilianzishwa kikiwa na falsafa yake. Nitakwenda kusoma nukuu. Chama cha Wavumbuzi ni huduma huru iliyodhaminiwa na Kanisa la Waadventista wa Sabato kwa watoto wenye umri wa miaka 6 hadi 9 kwa kipindi hicho ambacho chama kinaanzishwa, ambapo kanisa, familia na shule huungana pamoja kuwasaidia watoto kukua kwa furaha katika hekima na kimo, wakimpendeza Mungu na wanadamu. Hapa anatueleza kwamba chama kilianzishwa mwaka 1939 kikiwa kinachukua watoto wenye umri wa miaka 6 hadi 9. Lakini leo hii chama kinaanzia watoto wenye umri miaka 4 hadi 9. Kipindi cha nyuma, hata shuleni kwetu, hata shule zetu, wazazi mlikuwa mnatupeleka shule mpaka mkono ufike hapa, si ndio? Mpaka mkono ufike hapa kwa makadirio na kwa umri wa miaka mingapi? 7. Kwa maana hiyo mtoto wa miaka 4 5 bado anakaa nyumbani. Lakini siku hizi shuleni boarding miaka 4 si anakaa boarding? Miaka 4 wanaenda shule, wanachukuliwa na school basi. Kwa hiyo kanisa kwa sasa likaona kwamba huyu mtoto wa miaka 4 kulingana na hali halisi ya ulimwengu ulivyo kwa sasa ni mkubwa. Kwa hiyo anaweza kuingia katika chama cha wavumbuzi. Watoto, nani ana umri wa miaka 4 hapa? Anyoshe mikono. Miaka 4, yuko mmoja pale. 5, yuko mwingine 6. Shusha. 5, miaka 5. Wapo. Kwa hiyo tunaona wapo miaka 5 na ni wakubwa. Kwa hiyo mzazi, kama una mtoto wa umri wa miaka 4 ama 5, hujamleta kwenye chama hiki, hujamtendea haki. Haya, maelezo ya muhimu kuhusu malezi. Kushirikisha wazazi na kuwapa watoto nafasi ya kujifunza na kupata uzoefu katika mambo yafuatayo. Yaani wavumbuzi wanapokuja kwenye hiki chama, Kuna mambo ya kimalezi ambayo wanatakiwa wayapate, ambayo wakati mwingine wanaweza wasiyapate nyumbani, shuleni ama katika jamii. Haya, njoo ufundishe. Tuendelee. Sasa nitakwenda kusoma mambo ya kimalezi ambayo watoto husaidiwa katika chama cha wavumbuzi. Namba 1, maisha ya kiroho, kimwili na kiakili. Katika maisha ya kiroho watoto hawa huwa wanajifunza mambo mbalimbali wakiwa kanisani ndani ya hiki chama kulingana na umri wao, kwa sababu kuna madarasa ya wavumbuzi ambayo yako madarasa 6 kuanzia umri wa miaka 4 wana darasa lao, 5, 6, 7, 8 mpaka 9. Ndani ya haya madarasa wanakuwa na makadi yao. Kadi ni mwongozo wa kuonesha kwamba mtoto katika umri huu anatakiwa ajifunze nini. Tunaelewana wazazi? Ninaongea na wazazi wa sasa, waliopita na wajao, si ndivyo? Pamoja na walimu wa sasa, waliopita na wajao. Kwa hiyo wote ili somo linawahusu. Kimwili, watoto hawa wanapokuwa kanisani au ndani ya chama hiki wanakuwa na michezo mbalimbali ambayo husaidia kuimarisha afya zao. Watoto, leo mliamka saa ngapi? Saa ngapi? Baada ya kuamka mlifanya nini? Asanteni. Watoto hawa, ila mmesahau kitu kimoja. Hamkuomba mlipoamka? Hamkufanya maombi? Mmesahau? Mlikuwa bado mna usingizi? Mlikuwa mnaota? Haya. Kwa hiyo watoto hawa baada ya kuamka walifanya maombi, wakaja kufanya mazoezi. Mazoezi ni muhimu kwa afya ya kila binadamu. Kwa hiyo ni miongoni mwa malezi ambayo wanayapata ndani ya chama hiki. Kijamii, tunafahamu kabisa ili jamii ikamilike manake kunakuwa na mtu zaidi ya mmoja, si ndio? Wawili, watatu na kuendelea. Mahusiano baina ya mtu mmoja na mwingine yanapokuwa mazuri, manake yanapokuwa mazuri kwa watoto, manake tunatengeneza jamii ambayo itakuwa na mahusiano mazuri hapo baadaye. Haya, jambo la pili, maelezo kuhusu malezi katika chama. Chama kinawezesha mtoto aweze kulisaidia kanisa lake anapojitambua yeye ni sehemu ya kanisa. Ili mtu ujitambue kwamba yeye ni sehemu ya kitu fulani, maana yake lazima uwepo ndani ya eneo husika. Mtoto huyu akiwa haji kanisani ashirikiane na wenzake katika masomo mbalimbali, hawezi kujitambua kama ni sehemu ya kanisa. Maana yake ni kwamba atakapokuja kuwa mkubwa atakuja kutusumbua kwenye uinjilisti. Tukisema watu wajitoe kufanya uinjilisti, atakimbia. Tukisema michango ya kanisa, atakimbia. Akipendekezwa kuwa kushika nafasi mbalimbali ya uongozi na utumishi ndani ya kanisa, atafanya nini? Atakimbia, kwa sababu hajazoeshwa kuwa sehemu ya nini? Sehemu ya kanisa. Kwa hiyo chama hiki kinamsaidia katika jambo hilo. Pia chama kinamsaidia mtoto ajitambue na kujithamini kwamba yeye ni sehemu ya jamii inayomzunguka. Mara nyingi huwa tunafanya matendo ya huruma. Vijana na watoto huwa wanatoka kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutoa misaada na kuwaona wahitaji kama mahusiano mema na jamii. Pia chama kinamsaidia na kuongeza na kuimarisha uhusiano kati ya mtoto na mzazi wake na kumkuza mtoto kiroho, kimwili, kiakili na kijamii. Hivi ni mara ngapi wewe mzazi, usinijibu, jijibu tu mwenyewe. Unaamka asubuhi unaacha mtoto amelala, si ndio? Unaenda kazini, mtoto anaamka, school bus inampitia, anaenda shule. Akirudi Atakula, atafanya homework, atalala. Wewe mzazi utarudi saa 4, saa 5, mtoto unakuta amefanya nini? Amelala. Mpaka kuja kukutana naye siku ya Sabato, si ndivyo? Lakini anapokuwa ndani ya chama hiki kunakuwa na uhusiano mzuri, kwa sababu ndani ya masomo anayojifunza kuna ambayo mzazi anapewa kazi kama ya kwenda kumfundisha, kumkaririsha na pia hata kumuuliza maswali. Wazazi wa watoto hawa hamjakutana nayo mambo? Wazazi hampo? Mtoto hajawahi kuja kukwambia hata mwalimu amenipa fungu nikalili? Hawajawahi? Amina, ubarikiwe. Kama hajawahi basi muulize, kanisani unajifunza nini? Akwambie. Sasa katika malezi ya watoto, jukumu la malezi la watoto limegawanyika katika mawakala wanne. Yaani mtoto malezi yake huyu, kuna mawakala wanne ambao wanatakiwa kuhusika moja kwa moja na malezi ya watoto. Wakala namba 1 ni mzazi au mlezi. Wewe ndio mtu wa kwanza katika kumlea mtoto. Namba 2, namba 3, namba 4 sio kwa umuhimu, yani ni kwa idadi. Kanisa kama kanisa lina jukumu la kumlea mtoto. Linamleaje? Katika chama mtoto anapata malezi ya kiroho, kimwili, kiakili na kijamii pia. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi huwa tunakuja hapa tukisema jamani, watoto wanatakiwa kwenda kambi, si ndio? Tunatakiwa tufanye mchango. Hata kama una mtoto lakini unafanya nini? Unachangia. Wewe kama sehemu ya kanisa unahusika moja kwa moja katika malezi ya watoto hawa. Awe ni mtoto wako, asiwe mtoto wako, lakini moja kwa moja unahusika katika malezi yake.